Sasa ndugu zangu, ni hivi, tarehe 23 hiyo ambayo viongozi wengine hapo wameongea ni tarehe muhimu kwa maisha ya watu wa kijiji cha Busamba. Ni siku muhimu kwa kata yetu, wilaya yetu, mkoa wetu na Tanzania nzima. Hii ni sensa ya kiserikali, haina mambo ya chama, hakuna mambo ya chama kabisa. Ndio maana kiongozi wa sensa kwenye kata ni mtendaji wa kata, yeye anashirikiana na watendaji wa vijiji, kijiji cha Busamba, kijiji cha Etaro na kijiji cha Maare. Wale watendaji wa vijiji wanashirikiana na mtendaji wa kata. Watu wengine muhimu kweli kweli kwenye hili zoezi ni wenye viti wa serikali za vijiji. Hao ndio wataongoza makarani wanavyofika kwenye vijiji vyao, na wao watashirikiana na wenye viti wa serikali za vitongoji. Kwa hiyo hii ni sensa ya serikali. Ninaomba mtoe ushirikiano mkubwa kwa hawa viongozi ambao watakuwa wanazunguka na makarani. Sasa karani wa sensa wameshateuliwa, wanamalizia mazoezi yao, watakula kiapo, hakuna kutoa siri ya mtu.
Mawili kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, hebu tuwe wazi, alafu muwe free kabisa kwa wale watu hawana nia mbaya, kama alivyosema kwamba hakuna sensa ya chama, sensa ni ya serikali. Mheshimiwa Mbunge, nitaka kusema tu kwamba kutakuwa na madodoso mawili, dodoso la kaya na dodoso la kijamii.
Habari ya dodoso la kijamii na dodoso la kaya. Sasa si kwamba wote tunaelewa maana ya jamii ni nini. Hebu mjaribu kufafanua kwamba dodoso la jamii linahusu moja, mbili, tatu na dodoso la kaya linahusu nini?
Inawezekana ikatokea siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha, mimi mkuu wa kaya nikaamuru familia yangu kwenda shambani, nikabaki mimi ambaye ninatoa taarifa. Nitakuwa niko kinyume cha utaratibu, itakuwa niko sahihi?
Swali langu linahusu sensa, naomba nisaidiwe. Mimi ni mlezi, nina mjukuu pale, sasa hivi amepeleka likizo. Je, hii sensa iki au watu wa kuhesabu wakija,